The views, statements, and opinions expressed in this episode are solely those of the guests and do not represent the views of the podcast host, producers, affiliates, or sponsors. The content is provided for informational, educational, and entertainment purposes only. The team are not responsible for any misinterpretation or misuse of the information shared. Listener stroke viewer discretion is strongly advised.
So I have a question.
Yeah.
I have a question about.
Hii ni interview yangu, by the way. Ukae ukijua hivyo, even as you ask that question.
I'll give you back your interview.
Okay.
So ukiita Burale hapa huku umemset up. I saw you the other day celebrating 11 years with your wife. That was some lambistic shit.
Kibe, this is my interview, bro. This is my interview.
Niangalia kitu nikasema huyu msee, lakini tulikupoteza lini, bro? Sisi tunakulaga dry fry. Tunaingia heaven na kisonono na kaswende zimepachikia hapo kwa mgongo. Wacha nidedi nikiwa ndani ya senye, bro. Language.
Timu yako mbona haina mwanamke hata mmoja? Your team, umeingia na team hapa, bro.
Nimesema mimi I don't employ women. I don't employ women.
Why don't you employ women?
Because me sidanganya, I know where women need to be placed in society.
Where is that?
Getting babies and raising those babies.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome once again. This is AMTV Chairman naitwa Alex Mwakideu, and it's gonna be a good one.
Boys and girls, bro. Boys and girls. In the high school nini? Hey, what's up, high schoolers?
Huyu ni nani huyu?
No.
Huyu ni nani mmeleta hapa bwana? Andrew Kibe is in the building.
That's what's up.
Tena kwa mpigo zaidi. What's up, my brother? It's good to have you here.
You know, I've been wondering, I have a question.
Kwanza kabisa, hii show kama uko 18 years and below, please scroll, switch off, nenda kwa channel zingine and watch.
Switch off.
This is strictly 18 years and above.
Na ndio kuna Baby Shark.
Disclaimer.
Baby Shark, si ndio?
Eh?
Baby Shark.
Kwa Baby Shark pale. Niambie, bro.
Uko na mtoi? Uko na watoi?
Watatu.
How old is the eldest?
Ati?
Eldest, how old is it?
11.
Is it?
11.
Ah, so umepitia Baby Shark pia wewe.
Eh, sana sana sana.
Ulipitia hiyo nonsense ya Baby Shark.
Sana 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 sana.
Yeah.
Baby Shark lazima, bro.
Ilicheza on repeat.
Sana sana sana.
That was some nonsense.
Ah, imecheza sana Baby Shark.
Yeah.
Eh.
Allah.
So wewe pia umepitia hiyo, eh?
Of course.
Kwa sababu your eldest is?
My eldest is now the one that I know.
Yeah.
The one that I know. I suspect kuna kadhaa hapo nje just before him, maybe about 3 or 4.
Yeah.
But the eldest right now is 16 going to 17 this year.
Wow.
Yeah.
16 going to 17.
So sistake yuko 11.
Okay.
So tulipitia Baby Shark na hiyo nonsense.
Okay.
Sistake.
Okay. All right. Ni hao wawili.
You know what I mean?
Unaojua?
Hmm?
Unaojua ni hao wawili? The ones you know.
Do I? Do I?
Watu unajua ni hao wawili.
No, si watu inajua.
Yeah.
Nasema wale mimi na raise.
Wale una raise.
Yeah, wale mimi na I'm actively involved. Hao wengine wengi huko nje, bro, how would I know?
Atu.
How would I know? Watu ni wengi.
The ones you're actively involved in.
The ones who the mother wants me involved, then ni wawili.
Eh. Eh.
Hao wengine hawataki niko involved.
Hao wawili ndo wale wa Banis ulikuwa umesema niliona kwa show ya Wilbroda.
Yes.
Or those two.
Those two.
Eh.
Yeah, so yeah, I know you know you have the full Sana.
You know I know Banis, right? Banis msichana mrembo sana bwana. Yule ni kitu, bro.
Hiyo kitu kana make sense mbaya. Kwanza hiyo time nikiifinya.
No, Banis is a beautiful woman.
She's extremely beautiful. She's No, you see me, I'm not a marriage guy.
Ulifanyaje Banis wewe sure?
Mimi sikaa wewe.
Ah, lakini Banis No, Banis anaga hizo.
No, wala cheki mimi nimeenda radio nikakaa, nimeenda Energy nikakaa 1 year. Ikanichosha, nikatoka nikaenda Kiss nikakaa 1 year ikanichosha. Sasa una expect mimi niko married material, bro? Na hii deki nimepewa na Mungu, I must give to the world, my guy.
Yes, you know what, sinasikia kuna watu wengine Nairobi.
Yeah. So, but let's talk about Banis. You know her through your sister.
Yeah, of course, through my sister. Yeah.
Yeah, through your sister.
Yeah. You know I met you guys through my sister.
Yes.
Yeah.
So I have a question.
Yeah.
I have a question about.
Hii ni interview yangu, by the way. Ukae ukijua hivyo, even as you ask that question.
I'll give you back your interview.
Okay.
So ukiita Burale hapa huku umemset up.
Eh, nimeambiwa nisiongee.
Lakini hiyo show yako ilitrend mbaya.
Ilienda. Siku expect.
Ilileta nini?
Ilienda.
Maziwa mzuri.
Ilileta. Ileta?
Maziwa, maziwa. You know.
Ah, mazuri wapi? Aje yani.
I mean, algorithm haikukutumia do.
Aje where? From where?
Nani?
You're not monetized on YouTube or what? What are you saying?
No, I am, but sasa hela YouTube ni hela ya kunishtua.
I'm saying each
Mimi niko na pesa, bro.
No, siulizi hivyo. Mimi nauliza tu je hii episode. Nasema hizi episode mbili zilishika mbaya.
Ah, sasa mimi sijui hela YouTube ikiingia sijui, bro.
You have that much money?
Sijui kusema kweli, kiukweli bro.
Hey, that is nice. Mi yangu nilikuwa naiangalia na Drubin. You have made $23. I'm like, thank you, Jesus.
Ah.
Thank you, Jesus.
Au kweli lakini sijui by the way.
Hey, lakini 22 years kwa industry, of course, lazima uko na hela, old money hiyo.
Ukweli, ukweli, ukweli sijui. 22 years ni old money, bro.
Hiyo ni old money.
Old money, old money, old money, bro.
Yeah. So you've done investments, nini. I saw you the other day celebrating 11 years with your wife.
Eh, bwana. Eh.
I saw some lambistic shit.
Kibe, this is my interview, bro.
Eh.
This is my interview.
Niangalia kitu nikasema huyu msee, lakini tulikupoteza lini, bro? When did we lose you?
Why? Kwa nini hutaki nioe?
No, but when did we lose you? That mnaanza kufanya upuzi kaa hiyo kwa nini?
Why? Because I'm married. Why? Kwa sababu nimeoa.
Ati oh, 11 years with my wife.
Eh.
Nikawa umeshinda kitu yani.
Eh.
Na sisi tuko na mademu huku nje na tusemi.
Eh.
Wamekuwa kuja kwa keja in the midnight for 12 years.
11 years, this is going to be my 12th year.
How is it being a happily married guy?
A what?
Happily married. Unajua mimi sema hakuna watu useless hii dunia kama watu happily married.
It's an amazing thing. Why?
I'm even shocked that we are able to do this interview.
No, bro. It's
Unajua happily married angeniambia, "Hey, can you come for an interview?" Niseme sawa. Alafu last minute ananiambia, "Hey, you know Alex is busy." Alipigia wife akamwambia usikam.
Marriage is a good thing, bro. Marriage is a good thing. It's a beautiful thing. Ile kwenda tu.
Did you marry someone from your tribe?
Of course.
Oh, so ni Mdigo kawe?
Si Mdigo, bro. Mi ni Mtaita.
Oh, Mtaita, sorry. I don't know the difference.
Mi ni Mtaita. Sasa ni Mtaita kama mimi pure.
What your side, what is the same thing?
Eh, mi ni Mtaita pure pure, yeye ni Mtaita pure pure.
Oh yeah, that's why your sister is so beautiful. These Taita women are crazy beautiful. God damn.
Oye, yule alikuwa kwa bibi ya brother yako, ndugu yako, rafiki yako.
Udem akafanya tu hivi tu hapa tu.
Huwezi kusema
Ati niingie mahali nipatane naye. Just because link amekuwa hapo doesn't mean I will not. I will kanyaga it.
huyu ni nani huyu? Bro, unaongelea sister yangu hivyo, bro.
Kwani unafikiri tuko na mabibi za nani kwa hizi no, nauliza, unafikiri tuko na mabibi za nani kwa hizi Airbnb?
Unaongelea sister yangu hivyo, bro.
Who? Your wives.
Kwa Airbnb mko na mabibi?
No, ma wives zenyu ndio wanakaa kwa hizi Airbnb. Sasa unacheki mseka ule anaitwa Angela.
Lakini no, Kibe, kama wewe you're truly like mwanaume yule mwanamume ambaye mi nimesikia bro code moja pia yenye it's an unwritten rule. Hauwezi kuenda na bibi ya mtu.
Mimi sina hiyo bro code. Nani alikwambia? Mimi sijaisema kitu kaa hiyo.
Basi you're failing, bro.
No, bro. Hiyo bro code ni nonsense.
Ni makosa hiyo. Eh?
Mimi nitakufyakia demu yako ukikaa offside. Ati ukamna demu yako ubleki pale.
Why? Why?
Kwa choo quick fast nimalizane naye nikurudishie.
Kwa nini, bro?
Because you're asleep.
Why? You don't do that.
You're asleep.
Na wewe ukifyekewa?
When you snooze, you lose.
Wewe ukifyekewa?
Unacheketa Raila na hawa wasenga wengine last time si wali snooze. Ruto akapita
Wewe ukifyekewa?
akanyakua. Mimi sasa what I decided, because if you own nothing, then nobody can take anything from you. You understand?
So now umeamua okay.
If you own nothing, yes, always ibiwa. Watu wanaibiwa chickens ni watu wako na chickens.
Ile Babu Owino anapenda kusema. Ile Babu Owino anasema you can't pickpocket a naked man.
Ndio hiyo. Unless unishike makei. So if you own nothing, you can steal nothing. So me, I've decided not to own women the way you guys own women. So mimi hata dem akikam kwangu, kuna dem juzi alikam kwangu na akaangusha condom ya Rough Rider.
Ah. Ah.
Hata sikumwambia. Because sitaki kuharibu hii senye ianze ikuwe na mawazo. Yeye ameniletea senye. The least I can do ni kuchukua hii wrapper kuiweka kwa dustbin and pretend that never happened.
It is. It never happened.
Yeah. Sasa imagine ni wife yako.
Na
Yeah.
unaendelea?
Utajirusha 11th floor. Utajirusha saa hii hatungejua uko hapa. Lovely wife of 11 years. Saa hii ukajua wife yako anafyekwa. My friend, you cannot survive.
Eh, naua mtu, bro. Ah, naua mtu.
Si ndio? Si ndio?
Ah, na mada mtu, bro.
Yeah.
Ah, kuna mtu atapoteza maisha.
Ndio hiyo sasa. Na alafu wewe sasa upelekwe kamiti.
Ah, kuna mtu atapoteza. Acha nikakae Kamiti huko.
Uende ujaze hiyo 70%.
Yeah.
The 70% is because of women's problems.
Yeah. 28 Commandments.
Oh yeah, where's my book? Hebu niletee hiyo kitabu.
I love the book, by the way.
This my assistants are
Kibe, you know you are such a good storyteller. Nilikuwa nasoma soma pale mdogo mdogo na hii group yako hata hakuna msichana mmoja nimeona umeingia na genge la wanaume tupu hapa. There's no, this is gender inaitwa nini?
I don't employ women.
Gender balancing haufanyi, bro.
I don't employ women, bro.
Why?
Leta pia hiyo. This is my gift.
Ni wanaume tupu wameingia hapa kwa nini?
Naona uko na kichwa kubwa kaya yangu, nimekupatia kofia.
Why don't you employ women?
Hiyo nimekupatia free of charge.
Kife.
Eh.
Free of charge.
Nataka uvae, wife yako asikie ni kata dead.
Lakini na kichwa bro, niko na kichwa haitanitosha.
Wacha kutosha. Kubwa kidogo.
Niko na kichwa sana.
Hebu itoe tuone.
Iko na raba.
Ah, wewe, cheza nayo. Ah, wasema nini wewe bro? Sasa ukienda pale mkutana na mabeste zako, when you are uko getting your side chicks, you look very nice.
I'm getting
Mkienda na side chick pale inaitwaje? Are you still friends with the Jalas?
Kibe bana. Unanimaliza. Jalas ni mtu wangu, ni boy wangu sana. Yule ni brother yangu.
Ama mlikuwa mnafanya tu kazi naye? Unajua kuna ile
Ni mtu wangu sana, mtu wangu sana. Tunaongea kila siku, kila wiki.
anakuangushia kitu ama uko nazo za kutosha?
Mimi niko tu sawa na yeye anajua hivyo.
Are you going into politics?
Hapana zi. Siasa kwa nini bwana? Sio kila mtu anaingia siasa.
I mean, it's a low hanging fruit.
Wewe unaingia siasa? Unaingia?
I would like to.
Where?
But I want to go for presidency.
Really?
Yeah.
Are you serious? 2027?
Like the way I'm here. I'm serious.
2027?
Yes.
Really?
Yes.
Presidency?
Yes.
Na vile umetukana wanawake na wamama.
Mimi sijatukana nionyeshe clip yenye nimetukana wanawake.
No, haujatukana, but I mean ile language unatumia kwa women.
No, you cannot say that na hauna substantiation. Unajua hata wewe ni mtu wa media.
No, lakini the language you use, bro.
Huwezi sema which language.
Timu yako mbona haina mwanamke hata mmoja? Your team, umeingia na team hapa bro.
Nimesema mimi I don't employ women. I don't employ women.
Eh? Why don't you employ women?
Because women are not good to work with.
So how are you going to be a president ambaye I employ women?
But si ni ukweli yangu. Mimi nimekwambia anytime unapatia mwanamke job, atakuangushia hiyo job yako.
Now you're not going to, your presidency will not employ women.
So me, I don't waste my time employing women because women hauwezi wapigia makelele.
So how are you going to be a president?
Women atakuja siku ile kwanza ana ovulate, atakuja wasumbue kwa ofisi sana. Hata kama amevaa kakitu kama udem yako tu nipples tunaonekana, matako ndio hiyo inatembea tembea kila mahali. Sasa aanze kuactivate wanaume kwa ofisi. I don't do that shit. Mi wanaume hata kama hujaoga shauri yako, fanya kazi. Alafu sasa unakumbuka tukiwa kiss?
Kwa hiyo presidency ya uendei.
No, I'm going for the presidency, but I'm going straight up because me sidanganya, I know where women need to be placed in society, which is getting babies and raising those babies.
Where is that?
Hakuna kazi ya mwanamke ingine bro, usijidanganye.
Getting babies and raising the kids.
Getting the babies and raising them for the men who they have gotten the babies for. So when women get that shit in their head, then it's easy for them to understand who they have to get the babies for. Unacheki saa hii, kaa saa hii, wewe uko na watu wangapi?
So then
Watatu.
yeah.
I mean, sasa imagine mwanaume kaa wewe uko na watu watatu. What a waste.
Wewe si una wawili bro.
Hey, sasa huyu no, nimekwambia wale najua, wale I'm raising directly.
Wewe si una wawili Kibe bwana.
But huko nje they are like maybe 10.
Maybe ama they are 10.
Na kuna moja alitoka I think 1990 95 ama 96. Na ulikuwa umezaliwa Wanjala? Yeah, I think 95.
Maybe ama they are 10.
There are many. Siku nda dedi ndio mtaona bro. Mwanaume hufai kuona count, kwani mimi hata Masai accounting ng'ombe. Ukiuliza Masai kuna ng'ombe ngapi, anakuambia how would I know? Zinaweza kuwa zimezaana huko leo.
So kwa hivyo wewe ukipiga, wewe ni mtu wa dry fry.
Ka dry fry, ka dry, ka dry.
Wewe ni mtu wa dry fry. Eh?
Dry.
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 Hauogopi bro, kisonono, kaswende, ukanda wa jeshi?
Ikija si tunadili nayo. Si kuna dawa zenye zilitengenezwa ambazo si hazikutengenezwa na Kibe in mind. So si ati mimi ndio nimeleta kaswende na kisonono.
Ah, bro.
Acha kuniwekea hiyo pressure.
Nairobi kuna kisonono nyingine haipoi bro, nasikia katika vyombo vya habari.
Oh, wewe hujui. Mimi yangu nimetreat mara mob.
Na ikapoa.
Antibiotics tu. Ama unangoja itaisha. You pee fire for a few days and it's a wrap.
Kibe, when you talk about raising kids, unasema wanawake kazi yao ni kuzaa na kulea. Katika book yako 28 Commandments. Commandment number 1. Shut the fuck up.
Wake the fuck up.
Wake the fuck up.
Wake the fuck up.
Wake the fuck up. You talk about your son who is 14 years old. Your time.
Yeah, now he's 16.
Akiwa, now he's 16.
Yes.
Ndo huyu unamwongelea sasa hii. And you talk about your experience pia ukiwa kijana na budako. Budako akikupeleka ile circumcision.
Yes.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unasema ile story ya circumcision vile Ni peer pressure tu.
Yeah.
Ni peer pressure tu mingi tu.
Haina maana hata kidogo.
Na ukamcheki boy wako, ukaona tu boy ana peer pressure. Ukamwambia make a choice.
Nikamwambia, you decide whether you want the foreskin done away with or not. Kama pressure society imekulemea, enda ukatwe foreskin. But for me, as your father, I don't see the need for it.
So you can do whatever you want with It's your decision.
You can do whatever you want because there is no tradition.
I'm giving you something that my dad didn't give me.
There is no tradition that I can latch on to that makes sense for this circumcision. If there was, I would take you there. But there's no tradition that naweza kupeleka nisemeaje, hey, hii tradition ina make sure that when you transition from boy to man, then we have taken care of this and this. We don't have that.
Which is why I'm saying that now that is raising a boy. You see, you're raising a boy.
Yeah.
So usiseme ati hili jukumu ni la wanawake ati kujifungua na kulea. That is you now raising your boy is coming to you. It's a man to man kind of.
Hiyo nayo, you see, kids don't need much from their fathers. Shida yenyu nyinyi ma happily married, mumekuwa indoctrinated mkafikiria lazima uspend all this time with kids.
Yaani Kibe umekuja kwa hiyo yangu kuniita happily married.
Kids don't need much. Because in life, how many decisions do you make in a day? Very few.
Mimi?
Very few decisions you make in a day.
Mimi, I make a lot of decisions.
No, because for you, your life, again, remember, you've been in the industry 22 years.
Yes.
So you've created an itinerary. You have an itinerary.
Yeah.
So there are no decisions you're making. It's the same thing over and over and over and over again. There is nothing difficult in your life that you're going to make a decision. Podcast, si tuko season 4, sai.
Yeah.
So you've created this. So this is the same thing over and over and over again.
Yeah.
Your job is the same thing. You go back to your wife, same thing for 11 years. Your kids, same guy. So they are not really major decisions for you to make in life.
Yeah.
What are you making?
Yeah.
See, what you need, hey, peleka hapo, peleka hapo. Decision ndogo sana. So circumcision was a major decision because this is cutting off your foreskin.
Yeah.
Yeah, so I was like, hey, bro, now this is how I talked to my son. Told him, this is a major decision. You better be sure about what you want.
Yeah.
So the day he decided what he wanted, him and his mother went and got him circumcised.
Oh, they did.
They did.
You know, you didn't write it in the book.
No, I didn't, because it was not, it didn't happen.
Yeah, mpaka nitakuuliza.
It had not happened. It had not happened.
Oh, they did. They did.
Yeah. So the other day I asked him, hey, bro, so what happened? He said, oh, I got circumcised. Hey, good for you. I mean, you made a decision.
Yeah.
But for me, it has no value there's nothing ati naweza mwambia nimpeleke kwa forest nimwambie, hey, kaa hapa hivi, kaa naked, put leaves on your head, let's burn some in.
Yeah.
No, that shit doesn't exist. Yeah, so I was like, hey, if that's what you want for your dick, you go do what you have to do. Because in the dick ni yako, sindio?
Yeah.
Itabidi uishi nayo.
Yeah, it's true.
Yeah. So he made a decision. He didn't even tell me.
Yeah.
And I was like, yeah, I mean, that's a good decision you made for yourself.
Yeah. Yeah.
Yeah.
But if you were to advise him, what would you say? Ungemwambia asare ama aendelee?
I wish
Ungemwambia akae tu.
I had my foreskin.
Really?
Yes.
Why?
Because I used to love the way my dick would come out of the foreskin like a flower, like blossom. I'll be like, oh my God, this is beautiful. Yes, yes.
Really?
It was a beautiful experience. Unatoaje foreskin?
Ah! Wallahi sijawahi kufikiria hivyo, but I've never.
Man, it was, it was like a whole experience.
Okay, sisi
Nikaanza kumbao nasema, "Ah, ndio hii sasa inakaa, ndio hii inakaa." It's like a rose.
Hapana bwana Kibe bwana. You see, now wasee wa science wanasema wazi kwamba kuna vile pia hizi makisonono na makadhalika pia ukiwa na foreskin.
Ulivaa mask time ya corona?
Eh?
Ulivaa mask time ya corona?
Nilivaa.
Nyinyi ndio mli insist tuende tufanye vaccine, sio? You were one of them, I remember. Nyinyi ndio wasenge hii industry, kazi yenyu ni kufuata vile mnaambiwa. Because hamwezi fikiria museme ya nini?
Wewe ukuvaa mask?
Ya nini? Unavaa mask aje?
Haukupigwa jab?
Z. Even my kids don't get vaccinated.
No jab, no mask. Corona ilikushika?
No jab, no mask, no condom. Condom. Usisahau hiyo. Siku ile na date na dedi.
Are you for real?
No mask, no jab, no condom.
Ah, no. For real, bro?
For real.
100%.
Oh, bro, no mask, no jab.
You don't buy.
For all my children. Kuna kamoja kamezaliwa Kilifi juzi. Very handsome boy. Unajua mimi wangu ni maboys tu wote. Magirls ni blunder, lakini maboys straight up. Very handsome boy. Nikaambia mama yake, you jab him, he's not mine.
What do you mean you jab him is not yours?
Yes, it's not mine.
Lakini hizi jab za utoi?
Za nini?
Hapana, hizo ni muhimu, bro.
Ushaona zile dogi zinaitwa Bosco za mtaa?
Nimesio.
Eh. Hizo dogi zimejabiwa na nani?
Hapana, lakini huyu ni binadamu, bro.
Ah, si hapana. Ushaona wale watu wanaishi kwa street? Hao watu wamejabiwa na nani? Those kids right now, wewe ukakula chakula hao watu wanakula, utasurvive? Swali nimekuuliza. I don't know whether hiyo mic yako inafanya kazi.
Mbona Kibe mbona unapinga kila kitu kwa hii dunia, bwana?
Sikupinga, mimi nasemaje, hizi vitu nyinyi mnafuata ni za upuzi, ni za ujinga. First is marriage, second is listening to other people. Because you, especially you, are in the forefront of listening to what they tell you, and then you digest that information and you reproduce it like it is real information. It is not.
But when it's good, it's good, bro.
Yeah, but because, again, remember, when the president of the United States came into the picture, he is against vaccines. Ni vile tu hawezi sema. But he's against vaccines. He's like, "Hey, you don't jab your kids with all this shit. We are jabbing our kids with nonsense. We don't even know what it is we're jabbing our." Imagine unachukua mtoi wako precious kitu umeibembeleza 9 months. Hata ukidinya wife lazima udinye kisaidii ndio usiumize mtoi. Alafu uchukue mtoi uende umpatiane ati adungwe na sindano za nini? What is that you're putting in my kid? So I want you to do this because you're a journalist. Go look for kids who've been vaccine injured in Kenya. And this is a very serious thing. As much as you think whatever of me, go look up kids who've been vaccine injured in Kenya.
Okay, I will.
You'll see what I'm talking about. Bro, this thing is evil. It's evil. It's the worst thing we've allowed in our society for us to keep vaccinating our kids with shit we don't know.
So all your kids are not vaccinated?
No, not all my kids. I just said, with my son, the one who's 16, I made a mistake with him when he was born, and I over-vaccinated him.
Okay.
Nikaona aka katoi katakuwa kachizi. Nikaona akiishia. I saw him going. Then one day I went to his mom and I told him, "Hey, I will never vaccinate this kid again." Tulienda hosi akapigwa vaccination ngapi? Nne.
Ne.
Moja hapa, moja hapa, moja hapa, moja hapa. Nikasema, za nini, bro?
Ilikuwa ni za nini hizo zote?
They've come up with some shit. Oh, he needs this, he needs this. Because the people in hospital don't care about your children. You should care about your children more than anybody else. So you should care what goes into your kids. So for me, when I looked at that shit, I was like, this doesn't make sense. Why am I over-injecting this boy? I went with him home. He was sick for a whole night. I was like, this doesn't make sense. And I told the mom, we shall never do this again. We shall never take him to be injected because he's not sick. Yeah. And he's 16 years old now.
Na yule mdogo wake?
Strong. Oh, ana swim kuniliko, bro. Na huyu mdogo wake alidungwa vaccine moja. Moja, uliza mama yake, si unamjua? Moja. Na niliinsist. Na alidungwa tukiwa hosi.
Ah, wacha hizo wewe, unanipigaje simu na niko kwa show wewe? Wewe wacha hizo.
My side chick hawana manners.
Wacha hizo kabisa. Toka hapo kwa simu kabisa. We are still live. This is AMTV. Hey. Kibe, unanimaliza, bro. Kuna story umesema pale katika I think it is commandment number 4 kama sijakosea. Ile yule demu wako wa West, yule wa NGO. Yule wa NGO.
Ah,
Yule wa NGO. I think hii ni commandment. Yule wa West, ile time unasema nilikuwa hauna hela kabisa, umewekwa.
Nilikuwa nimewekwa kidogo. Kidogo niliwekwa hapo, eh.
Ulikuwa umewekwa na dem fulani hapo West.
Man, wacha nikwambie hizi gift za madem, man, for a man who knows himself, a woman gifting you is like she's handing you hot coals. Ni kama anakupatia moto ushike. Mwanaume hufai kugiftiwa na dem. The only gift a woman should give you is her body.
Hey, Kibe bana. Hizi vitu unasemaga unasema ukweli.
The only gift a woman should give you is her body. A man, mimi udem aliniletea simu.
Boxer ukinunuliwa boxer?
Nokia 3310, bro.
Hiyo time eh.
Akaniambia, "Hey, my boyfriend." Ah, nikambao. Lakini every time nashikia Nokia nakumbuka I had to sell my balls for this bullshit. A woman handing a gift to a man is like hot coals.
Yeah.
Hapo una makende yako udrainiwa yote, unaisha, unakuwa wewe sana kama mwanamke. Sasa wewe na unaitwaje yule Chimano, hakuna difference.
Hapana bwana, hapana bwana. Let Chimano be, let Chimano be.
Is your body?
Eh?
Is your body?
He's not, but I know Chimano, of course. The same way you know Chimano. So
Unajua ubaya yenyu kwa hii industry mna protectiana. Oh, that Chimano.
Let Chimano.
Juzi nimeona ulikuwa na Menje hapa, bro.
Eh, nilikuwa na Menje mtu poa sana.
Menje akatudanganya, oh, 27 haikuwa 27. Ah, wanawake. Never believe what women tell you, wewe.
Haikuwa 27?
Wewe na mi uona ukiflow sana na stories za madem.
Haikuwa 27?
Ah, ah, mimi nakwambia tu. Dem gani Nairobi saa hii ako na body count ya 27? I'm willing to put my money on it. Dem gani anaishi Nairobi ako na body count ya 27? Show me, show me. 27 is 27, labda ni last year.
What do you mean?
27 ni last year. Including you happily married. 27 ni last year. Ilikuwa hiyo ni body count ya last year.
Including women who are married.
Dem and out. Ati ako Alfakir, Alfakaha, Alfahu, whatever. Kila siku anaenda na wewe unasema, mjinga ni. Wanaume nyinyi wajinga.
Haiwezi? So dem anaenda out Nairobi, unasema minimum inaweza kuwa kama wangapi? Dem anaenda out Nairobi.
So wacha tufanye tu analysis kidogo.
Okay.
So dem ata dress up, si ndio?
Yeah.
Unaona vile wanajivaa wakienda hizi kuiva nani, si ndio?
Yeah.
Dem ajidress up na hajavaa ngodha.
Okay.
Hajavaa?
Goda.
Anaenda out. Every weekend.
Okay.
Na hajavaa na ako na kamwili.
Okay.
Kwa tuseme ako na sura kama huyu ama ule. Just a little bit. Inaonekana from a distance.
Yeah.
Atasema no kwa hao wanaume wote.
No, so kuna watu wako na principle tu.
No, atasema no. That ataenda every weekend, anaenda out, anakatiwa na wanaume na atasema no. Because wewe ndio Thanos, si ndio? You're the Prince of Peace. Wewe ndio umepita katikati yao ukampata, lakini hao wengine hawezi mpata because wewe uko naye, si ndio? Is that what you're saying? Is that what you're saying?
No. I mean,
Are you saying that you're special to a point where she only said yes to you and said no to the rest?
I'm saying there are women who are like that. Who would say yes to you and not to everyone.
Where? Not in Nairobi. Labda huko Kiminini huko ndani. Hey, but not in Nairobi. Nairobi watu wote wako chasing. So kaa dem yako iko 27 is a very, that day when we did that video with Menje, alisema 27, and in my head I was like, it's not a bad number. It's a doable number. For a woman who's 25, 26 years old, 27 is a good number.
That means like it's almost one person per year.
One person per year is not a big deal. Okay? It's not a big deal, especially kama wewe ni dem. Hasa wewe imagine sasa dem akiwa streets.
Wa Nairobi.
You cannot be. Dem ako streets.
Eh.
It's one person per day or twice per day. So I'm trying to tell you, 27 is a very small number in Nairobi. So Menje sahi mnafaa mkwe mnamworship ka virgin. Oh, it's the only virgin left in Nairobi. Au madema wakwambia namba zao unastuka.
Really?
Do you know women love sex? Do you know women love sex more than men?
Ah, hiyo sijaijua. Mimi najua wanaume ndo wanapenda.
You see, for men, we
Mimi najua wanaume ndo wanachase sana, wanatafuta sana.
because social engineering. Lakini wanaume, the only thing we like is ejaculating. Ejaculating is a big deal. Women like penetration. That's why they use toys and shit. Hizi toys za wanaume hazijafika huku.
Kwa sababu women
Juzi kumeshikwa container mzima pale Coast. Container imejaa madildo, haikuwa imejaa kitu yoyote ya mwanaume, imejaa vitu za madem. Happily married. Na kiti yako mwenye alialia hivi, bro. Kwani mna nini?
Inalia. Haijai kulia, wewe ndio umekaa hapo ikaanza kulia hivyo.
Ba.
Hiyo kiti imekuwa hapa mpaka season 4, bro.
Haikulia Robert akiwa hapa.
Imekuwa hapa.
Robert ange notice.
Ah, achana na Robert rafiki yangu bana. My lawyer has told me, Mwakideu, chill, eh?
What does your lawyer told you?
Chill.
So why did he take you to court?
Eh?
Where was the lie though?
Lakini unajua unataka to discuss hii story na mimi sitaki. I want us to move on.
And the more you run away, the more we go back to it. So you decide how we're going to play this.
No, I want us to move on. I want us to move because he's not here. Rosina is not here, so I don't want us to discuss.
No, we can gossip, man. That's what men do. We can sit and gossip.
And we can gossip.
Yeah, we can gossip. Tuongee hizi story.
Hapana bana, hapana.
You've not, so you not talk about your mother?
My mom? I do talk about my mom.
Like in a forum like this, you not talk about her?
I will.
Oh, okay.
Definitely.
So it's not, so it's just that you're in court.
Hey, tuko tu kotini.
Yeah.
Kama tungekuwa tuko kotini.
So mko kotini juu ya nini?
Mbona unataka tuongee story wewe?
Story imejileta.
Ah, hapana, achana nayo Kibe. Achana nayo Kibe. Kibe, why do you hate marriages so much?
I hate fakeness.
Huh?
I hate fakeness. Fakeness.
You hate fakeness.
Fakeness, yes. So married people are fake people.
Because Why do you say that? Mbona unasema hivyo? Kwa nini?
I mean, I was married. So don't talk to me like somebody who has been in there.
So fake yetu, so fake yangu ni gani? Mimi sasa nimeoa, fake yangu ni gani?
Hey, sasa wewe you're fake.
What is fake about me?
If your wife knew the truth about you, she would not stand it.
Hebu niambie fakeness yangu.
Akajua ukweli yako yote. Eh, haiwezi kaa. Kweli uongo?
Lakini mimi nikijua ukweli yake.
Juzi your best friend Jalas wakiwa kwa ile group ile, were you in that group?
Yes. Ah, sikuwa.
Ah, unacheki. Wakiwa kwa ile group, si uliona zile vitu married people talk about? Mimi na huu Mluya tukiongea stori zetu, hata ukapeleka mpasho ama wapi, we don't care. But nyinyi mko na secret groups na secret Airbnbs and secret pads and secret we're going to for a seminar in Kisumu. Na sasa umebeba mademu wenyu. Hakuna watu fake, watu married. Married people are the fakest. Ndio kwa maana hata mimi struggle na huyu president wetu. I struggle with our president because I don't know how fake he is. But I liked Moi because Moi had said deliberately, mi sina dem. So ukisikia nimefyeka headmistress mahali, usiniletee upuzi. Unacheki?
Okay.
Yeah.
Okay. So that's the reason why una.
So no, married people are fake. That's the problem. The fakeness that is, no, it's all of them.
But it's not all of them, bro.
It's all of them.
Sio wote. Huh?
All of them.
Sio wote, bro.
No, what? Mimi sijui, I don't know a married person who's not fake.
No, kuna watu wako tu.
In fact, the two people I'm trying to work to step away from working with are married people and women.
Ah, kuna watu wako. Mimi si fake.
Because those two reason the same.
Hey.
Unajua mwanamke leo mkasikizana kitu, kesho asubuhi you can trust her to have changed her mind. True or not true?
Siwezi kusema 100% true.
Yeah, I mean it's true.
Because kila mtu anaweza change mind, bro.
No. Even in the traditions,
Hiyo generalization ndo mimi naiogopa.
Changing mind is not for a man. Women are the ones who change their mind. Me, if I commit to you, I've committed to you. If I commit to you, Alex, today, nisema, hey, I've committed. Vile tumecommit na producer. Producer ni mgani? Amenipiga simu.
Ametoka kidogo.
Eh, huyo.
Ray.
Amenipiga simu nikacommit. Silikuwa hapa.
Si hata Kamene pia alicommit na iko hapa, alikuja.
Eh, mi siongei juu ya Kamene. Me, I'm just trying to tell you. Women and married men, you cannot trust them. In our tradition as Kikuyus, we used to say, maneno ya madem tutajua asubuhi. Vile ataamka. Whatever she tells you at night and in the morning, those are two different human beings. So I have learned how they are, and I've learned now how married men are, and I stay away from both.
So the reason why you're staying away is because they are fake.
So even because they're fake. Even like when we're doing like motorcycle rides, this is something I noticed very early, even before I became red pilled. Motorcycle ride mnaweza panga watu 20. Mbona unacheka? Eh, mnaweza panga watu 20. 15 ni watu married. Hautawaona asubuhi. Bro, ask any biker anywhere. Wanjala, am I saying the truth? Ask any biker anywhere in the world. Don't you can even go to India. Hey, bye. Chali chali. Hey, no.
Wamepotea wapi?
Because weakness ile wamewacha kwa nyumba. Wamewacha weakness kwa nyumba yenye inamdrain. Kama hata saa hii wewe ukitoka hapa, kuna some strength you shall get from me. Ukifika home, wife ata notice uko na hiyo strength. The first thing atafanya ni adrain hiyo strength before hiyo strength ikuwe toxic.
Nimekuja
Uanze kumwambia, hey, mbona hii TV haiko on? TV needs to be on all the time.
Bro.
Ah, we, interview ni yako bro.
Uko na picha mbaya sana ya ndoa ambayo sio hiyo, bro.
But umeongelea ongelea kitabu bro.
Mimi nimekuwa pale 11 years. Nimekuwa pale 11 years na haiko vile unafikiria, bro. Ndoa ni fiti sana. Mimi na wife wangu sisi ni mabeste sana.
Ah, hapana. Kwanza sahi alafu hizo tits zianze ku drop.
Ananielewa sana na mimi namuelewa.
Man, how you going to look at the same person the same way?
Ah, si uko tu sawa, bro. Si hata wewe pia mambo yako mingi na drop.
Ah, utakuwa unachukua kutoka kwa floor.
Hata wewe mambo yako mingi tu yana drop.
Hey, I love you. It's rubbish.
This is a book you need to buy.
Do you mean it?
Bro, I'm serious, yeah, I mean it.
No, I mean it. I'm serious, by the way. This is a book you need to buy. Na huyu ni tu Andrew Kibe yuko hapa ndani. Hakuna tu kitu nyingine hapa. It is so you. You know, I always used to think hii story unasema ni urongo na unaisema tu kwa showbiz. I'm being very honest, guys. I'm being very honest. Nilikuwa nafikiria tu ni showbiz. Ukiingia Energy Radio pale, nilikuwa nafikiria Energy Radio alikuwa anatafuta tu msee mwenye atakuwa tu radical nini against women nini nini. Nikasema, ah, Andrew Kibe namjua huyu. Na nilimjua kitambo. So I've known this guy from way back. Hii ni showbiz anapiga kwa radio. And it's working. And it was working then. Nikajua unapiga showbiz. But ulipoandika kitabu, nikasoma chapter, I mean commandment 1, nikasoma commandment 2. Nikasema huyu jamaa yuko serious huyu. Hii si showbiz. Huyu msee yuko serious.
No, but you know, even my ex, you know a lot about me.
Yeah.
So why would you choose to lie about anything? So even these stories that I've written here, these are my stories. These are some of the things that happened to me. If I got this book when I was 28, if I got this book when I was 28, sasa ningekuwa na watu 40,
There's a Yes. Yes.
because I would know what I want.
And you wrote it when you were 28?
No, I wrote it with the mind of myself being 28.
Yeah.
What I would have wanted to know when I was 28. So it's just a coincidence, because 28 was a special year for me. It was a year when I discovered that, I have all these skills and I could do this and I could make money and I was starting to enjoy my life.
Yes.
I didn't have kids. So if I had this book at the age of 28, nichukue tu nisome kidogo, kama Get Off Mama's Titty. Me, I was a mama's boy. Mimi kila kitu kihappen kwa maisha yangu nilikuwa napiga mama yangu, hey, mama, hey, hey, crusade, mom.
What happened?
Hey.
You were such a good boy, bwana. What happened?
Yeah, but I was a good boy according to society. Unajua good boy haikunileta hapa kwa Alex Mwakideu. So unaona, good boy hawezi succeed.
According to society.
Good boy kazi yake ni kudinywa.
Kazi yake ni ku?
Dinywa. Dinywa na society. But bad boy anajipata kwa podcast kali kai na Alex Mwakideu, bad boy.
But
So what you want is a bad boy. Don't want your sons to be good, good men. Good men don't have any power. Good men are useless. Good men cannot effect any change. Good men are useless. Don't want your sons to be good. Don't force them into mother's love. Bring them to your side. Make them into animals, beasts. Teach them the beast way. Don't teach them this weakness of their mothers. Because imagine a man who has the mind of his mother. What kind of man do you have in the society? Good men are useless.
Okay.
Good men and homosexuals are the difference.
What do you mean good men homosexual have no difference, man? So you have to be a good man, bwana. You have to be a good man, bwana.
Define good.
What?
Define good, basi. Define good.
No, good ile msee mwenye amezaliwa tu vizuri, amesoma kama kawaida, maliza masomo kama kawaida, umeandikwa kazi ama umeanza biashara yako pale, umeoa, unafikiria mambo kama gender balancing.
Labda mimi nimeenda sana.
Umekuja hapa, si nimekwambia umekuja hapa, umekuja na maboi wako tu wote, wap, team tu ya wanaume. Umeingia hapa umeona kuna gender balancing kwa AMTV. Kuna Zena pale, kuna Vicky pale.
No, what I saw was weakness, not gender balance. I saw weakness. Nimeona uko na madem nikasema, shit. This man has allowed this weakness inside his industry.
Why is it that Kibe women kwako ni weakness, bro?
Yeah. Na unajua niko na watoi madem.
Hata mimi.
Yeah.
Mimi sasa ni watu na mademu watupu, watatu mademu wote wa mademu. Sina boy.
Inamaanisha hukuwa you didn't have the testosterone hiyo time ulikuwa unadinyana.
Test?
Ungedinyana vizuri.
Testangoa. Testangoa.
Unge because kaa saa hii leo ukienda ufinye wife kijana.
Nikitoka hapa sasa.
Ukitoka hapa hii na hii energy yangu kijana. Lakini umezoea energy ya industry utatoa tu madem madem madem. So it is what it is, my guy.
It is what it is.
It is what it is.
That's what's up. Anyway.
So are you doing any like hormone therapy in any to bring up your libido?
Aya nini bwana, nishamaliza story mimi. Nishamaliza story. Siwezi endelea. Niendelee kwa nini bro?
Hauna watu wengine?
Watatu tosha.
Uko nje?
Nje azizi. Nje hata hakuna mtu anaweza kusimama kaninio. Hata mmoja.
So unataka ukufe na jina mzuri. Mimi nataka siku ile nitakufa mkuje. Mseme, oh, acha tungoje tuone kama kuna wengine wanakuja huko. Nataka jina yangu ikuwe imeharibika by the time na dedi.
Yani mkwe hamna kitu ya maana ya kusema. Ukijaribu kusema anasema, "Ah, hiyo ni uongo. Kibe alikuwa mtu mzuri." Hapana, hiyo ni uongo.
Hey!
Na watoi kujaza. Right now I'm taking this.
Na watawatch.
Huh?
Watawatch watoi.
Watu wa nani?
Watoi wako. They will watch this interview.
Watch nini? Interview yangu?
Eh.
Si yao waenda kufanya yao. Si wewe ndio useme Kibe ni mzii. Shauri yako. We just because you came from my nuts does not mean that me and you are anything. Usikuwe na feelings. Hizo feelings pelekea nyanyako. So I'm taking this book now.
There can only be one Andrew Kibe.
Now we can talk about the book.
Let's talk about it, bro.
So I'm taking the book on a 10 county tour.
Okay.
Yeah, the 10 biggest counties in Kenya.
28 commandments.
I am taking this book on a tour. I'll be in each county for 7 days. 7 days.
All right.
Bringing this energy.
All right.
So each county naenda nakaa kidogo, naangalia watu huko, mnafanya nini huko, mademu wenyu nawafinya, at least niwache watu kidogo hapa na pale.
Condom imesema zero.
Kuna, is there a condom manufacturing company in Kenya?
In Kenya? I don't know of any.
So the condom is not your idea, is it?
It's not mine, of course.
Yeah, of course. And then I guess mimi I'm stuck with Shaka Zulu. Si tunakulaga dry fry. Tunaingia heaven na kisonono na kaswende zimepachikia hapo kwa mgongo. Hey, God, my God.
Na ukanda wa jeshi.
Hey. Hey. Wacha nidedi nikiwa ndani ya senye, bro. Don't try to prolong my life.
28 commandments. Umesema a journey into manhood. Umesema kwamba umeandika na ile mind yako ya vile ulivyokuwa 28 years. You know, What you wish you knew at the age of 28.
What I wish I knew.
There's a point where pale kwa introduction tu pale ukiongea ukasema some of the things you've written hapa ndani ni vitu yani ziliku touch paka ulifikiria paka mara mbili, niandike ama nisiandike.
At the age of 28.
Ah, lakini ukasema to hell, wacha niandike tu. Let me just write. Kuna vitu zilikuwa, it was even hard for you to write.
Yeah, there's some stories that I thought at some point, I was like,
Ukajiuliza, should I write ama should I not write?
Yeah, like, I mean, who is it going to affect? Nini, you know? Because some of these stories touch on people that I've been with in life.
Okay. Okay.
So nikasema, should I write? Should I not write? Yes, fuck them. Fuck them. Kila mtu adili na issue yake pale iko. Wewe kaa ulini affect in a positive or negative way, that is my experience. That is not your experience.
Okay. All right.
So I made sure that I put my experiences there.
All right.
So kaa zinakwaruza ama zinafurahisha, it's none of my business.
But at least umenunua majina yao, umewapatia majina fake kama yule Kathy wa Wesley. Huh?
Kathy is Kathy. Udem alikuwa na rasa, bro. My God, she was a huge, big ass, black, beautiful woman. You've not seen a woman like that in your life. Auja, bro, udem alikuwa, hey, hey. Alikuwa ni kitu bonge la mtu na kilikuwa na confidence.
So Kathy ni Kathy ukweli kabisa.
Alidedi, lakini alikuwa na confidence nyingine mwenda.
Oh.
Ah, alikuwa nimependa kukanyagia kitu mbaya.
Alikuwa ametoka wapi kwani? Alikuwa ni wapi?
Alafu unajua, as a young man unakanyaga kitu iko na do, unajua mtu usikia ka self esteem kama enda juu because anasema, hey, unajua at least. Yeah.
Ati kuna part umeandika pale Kibe umenichekesha sana. Umeandika ati inafika wakati unapiga, unapiga, unapiga ukisema, ah, labda nikipiga vizuri naweza kupata rent.
Anything can come from this, bana.
Anasema hii labda issue ya leo inaweza nipatia rent.
Udem hata aliintroduce kwa series fulani inaitwa Starship Troopers. Tuka watch Starship Troopers deki ikiwa tu ndani. Starship. Alidedi nilifeel.
Ulienda mazishi?
Azia nini? Kwani who am I? Am I a mortician? Na mazishi ya nini? Usumededi.
Ai, kwani mazishi uendagi pia?
Siendangi mazishi, siendangi weddings.
Auendagi wedding, mazishi?
No, no, no.
Hata kama ni family?
Hakuna family, bro. Mimi ndio family inaanza na mimi.
Oh, you don't go for weddings?
No, I don't go for any events. Usiwahi niita event yako ati oh come Instagram.
Hautaenda? Why, bro?
I don't think it's necessary.
Really?
So mwende mazishi pale first mazishi siku hizi unajua zinaraniwa na mamadha.
Mazishi?
Vile wedding zilichukuliwa over na mamadha. Siku hizi every wedding kuna kimadha kinakaa kuambia juu ya keki. She's going to spend 30 fucking minutes discussing about a cake.
Na hii keki vile tuliweka pamoja na mjue nyinyi. So I don't have that time.
Okay, hiyo wasipendi. Hiyo yenyewe hata mimi wasipendi kabisa hiyo.
Aya, sitaki pastor akuja aanze kuniambia upuzi hapo sijui juu. Bro, tumeenda funeral service juzi. Pastor anaanza kuongea mambo ya Jesus. Nashangaa tuko hapa saa hii. Jesus ametokea wapi?
Si anahubiri, bro.
Ah, tuko hapa saa hii. Tuambie, tell us about now.
Si anawatia moyo.
Jesus is from 2000 years ago. What is Jesus doing in our fucking conversation? Saa hii kama utaambia, "Hey, huyu rafiki yetu nini?" Mzee amespend 30 minutes akituambia juu ya Jesus. Umbo wewe sana wewe pastor wewe.
Ah, si anatia tu morali, bwana Kibe.
Ah, tuambie story zile tunajua bana.
Kidogo watu waingie morali, wasikie ile kidogo watu unawaliwaza kwa Kiswahili.
Inaitwa kuwaliwaza.
Unawaliwaza, yani unawaliwaza, unawaninio, unawaambia watulie.
No, I think we have lost our way as a country, and we need to, first things first, get rid of religion. Religion is Nacheki juzi president amekama akasema, "Oh, watu wanafanya mihadarati sijui nini, tawanyonga." He's not serious. Funga church kwanza. If you want what's good for this country, funga church, funga mosque, funga hizo vitu zote. We become a godless society like China.
Hey!
Have you seen how China is flourishing? China hawaendangi wakiuza Mungu. Mungu, God is your business. It's not our business. God is your business. So whoever it is you decide to make your God, that is your business.
Okay.
You understand? So ukidecide unataka kuworship God wa Allah ama God wa Jesus, you worship whoever you want, but it is strictly your business.
It's a personal thing.
It's very personal. Whoever you worship, hey, but don't bring me your delusions out here in the public. Because in the public we are practical. Hizi lights zinani zilipiwe. Story ya God imetoka wapi hapo? Hizi mics are not free. Story ya God imetoka wapi?
Si unaomba ndio zilipiwe ama?
We msenge ni unaomba aje? When has God ever brought this shit to you? Doesn't God use human beings just like you? So why not cut out God and go straight to the human being?
Umeona
So for me, my biggest problem.
so ile story ya highest prophet unaichukuliaje ile highest prophet kule Nakuru juzi akiponya watu cancer?
Nyinyi mnakasirika nini na anaponya vitu nyinyi hamuoni? Si wacha aponye watu. Let him heal. Si watu wake wanaamini. In fact, do you go to any church, Alex?
Yeah, I do.
Which church?
Every Sunday.
Papa Center.
Ah, hapana, hapana. Mimi naenda Mavuno.
Unaenda gani? Mavuno. I mean, it's the same thing.
Hill City.
Right?
Something.
It's the same thing. It's the same delusion.
What do you mean?
Yeah.
Mimi naenda church, bro. I belong to the Church of Christ.
So if today I was to come and see Pastor aitwaje msee?
Yeah. Mavuno.
Pastor wenyu, the main pastor anaitwaje?
Pastor M.
Pastor M, si ndio?
Yeah, Pastor Mureithi Wanjao. A respected man.
Pastor Mureithi Wanjao. Nikam nipate Pastor Mureithi Wanjao akiongea story nonsense. Niseme Mureithi Wanjao leo ameongea nonsense. Alafu niweke kwa mtandao. You're not going to be happy.
I'm not, bro.
Yeah, because you're involved in that shit. So what gives you guys the right to talk about Pastor Owuor and his followers? You are not there. You don't know what he's saying. Let him be, man.
So then miracles happen, right?
Whether they do or they don't, it's none of our business because we are not there.
No, but they do happen at least.
No. Again, I'm not going to get into your imagination. Whether miracles happen or not is up to the people who they're happening on. So Pastor Owuor, Prophet Owuor, whatever his name is, he is at liberty to do whatever he wants with his people. This is, bro, I was over uni. Mimi, Mavuno sijaona mkivaa uni.
Hatuvai.
Have you seen how the women dress in Pastor Owuor's church? Au mpaka hapa. Afai kuonekana hata mguu hata kidogo. Yovaa socks. Ndio mguu yake isionekane in case aku arouse. Ni Mluya. So should I want to arouse you? So that is how they dress. They have a uniform. The women in Prophet Owuor's church have uniform.
Wow.
Think about it.
Right. Acha niangalie hapa. How many minutes do we have, guys? Eh? What is that?
20.
20.
Unajua hujaenda military, so huwezi jua hizi.
Sasa mimi, sasa hizo ndo
Two this way, two that way.
sijui hizo za 20 minutes. So Kibe, from this book, 28 Commandments. So sahii tutapata another book after this one, ama hii ndo hii na nini na nini?
Yes. Yes. So there's going to be a version 2 of that.
All right.
Yes, there's going to be a version 2 of this. I want to add, vile nilimaliza nikaona ningeongeza kasupu kidogo.
Okay.
Cabbage. So nitaongeza. So there'll be a version 2. And then there'll be a book. I'm still struggling with the title. What Men Want.
Or What Men Want.
But it's for women.
Okay.
Yeah. So What Men Want. You see,
Oh, so it's written for women.
the married people, because they're so useless, they are unable to tell their kids how to become women, their girls. So the girls are growing up and they're growing up into feminists.
Yeah. Yeah.
Yeah. Mbona umejishika shika hivi?
Ati they married people because they're so useless.
Mbona umejishika shika? So What Men Want is a very important book because women need to know how to behave around men.
Yeah.
Because if you want the best from a man, how do you behave around him? Because men have a lot to offer.
Now what are you going to write about it kama umesema tu kazi ya mwanamke ni mbili?
Yeah.
Kushika mimba na kulea watoto.
Yes. So how do you behave around a man? It's very important. Women don't know that.
How do you behave around?
Women don't know that. So women need to be taught because baba yake in the house, like kama sasa wewe na wife yako. Kwa hao, of course, wife na amekudominate. So watoi hawaoni what, of course, hiyo ni obvious.
Ati of course wife don't dominate. Ati of course wife don't dominate.
Yeah.
Mimi haja dominate, bro.
Of course, as long as mnaishi na yeye, dem haja kudominate hamwezi ishi na yeye. Unajua hivyo?
What do you mean, Kibe bwana?
Dem haja kudominate hamwezi ishi na yeye.
Si yuko nyumbani kwangu na there's no domination pale.
No. Dem lazima kudominate ndio aweze kuishi na wewe.
Tunaishi tu. Aje bro.
Ukimdominate, the first thing she does is leave.
What is domination according to you?
She has to be able to listen to your every word. She has to be able to follow your lead.
But my wife listens to me.
Yeah, to follow your lead. Yeah.
Yes, she does.
And you don't have to kiss ass to her for anything.
And I don't do that.
So you happily married men, every anniversary, lazima ukae ukituambia. Hata hatuwezi lala siku hiyo. Oh my God, my God, my God.
Sina celebrate ndugu yangu.
This is my girlfriend. Hizo zote ni useless when a man is in charge. Because when a man is in charge, you don't do that shit.
So a man who is in charge is not supposed to celebrate his anniversary?
Because you don't have one. You have many.
What do you mean?
You have many. Ni kama Masai akicelebrate ng'ombe imezaliwa. Hizi ng'ombe itazaa. Hiyo ni standard.
So a man who is in charge has many what?
Why are we celebrating?
Many women.
Many women. Many women.
That's a man who is in charge.
Especially for someone like you. You see, you have big energy.
So I'm supposed to have many women.
No, you're not listening to me.
Okay.
Toka kwa journalist kwanza, ukama hapa.
Okay.
Wewe uko na big energy.
Nimetoka.
Wewe na Linga, Linga has big energy. Linga anafaa kuwa na watu wengi. Wewe unafaa kuwa na watu wengi. Jalasa anafaa kuwa na watu wengi. I'm just saying the people in your life because hao ndio watu unajua.
All right.
Si ati mtoi moja moja, kila mtu ako na mtoi moja. Oh, how? How many cars do you have? How many cars do you have?
Ndo nini ifanyike? I have a few.
You have a few.
A few cars, yeah.
So you like cars?
I love cars, bro.
Yeah. I mean, if you love women.
Why? I have one who's very beautiful.
No, you have, how many cars do you have?
A few cars.
How many watches do you have?
Many.
How many specs do you have?
Many.
But you have one woman.
Yes.
Tumia akili, my friend.
Hizo ni vitu, hizo ni vitu.
Tumia akili, tumia akili, bro.
Huyu ni mtu.
Tumia akili. You're not using your brain. Your brain is supposed to be, you have all these resources.
How does having many women help?
Imagine your kids.
Inasaidia aje?
Sasa uko na dem amepatia uko na wife amekupatia watoi madem peke yake. Utatoa mavijana wapi?
So inasaidia kupata vijana. Na nikienda huko nipate madem.
Bro, ukienda huko wapi? Kwani place moja?
Huko nipate madem. Na nikienda place tano.
Dunga wewe saa hii, every time you travel, everywhere you travel, kama hawa wa lori hao. Mlolongo uko na mtoi. Emali uko na mtoi. Pale Manyani uko na mtu mwingine. Pale kwa Weybridge uko na mtu mwingine. As long as unaenda home. Na au mademu anafaa wakiraise watoi, wanafika 4 years anakutumia. 4 years anatuma. Mademu abaki nao, lakini vijana wakama.
Kibe, unajua unaongea hizi vitu wewe hauna au mavijana.
Hapo najua nimekuchanua. I know.
Wewe au vijana hauna.
Eh?
Au vijana umepata huko nje hauna, you're not raising them.
Hey, bro. Me, I have very many boys. I just told you The ones that I'm raising, the ones that I'm actively financially involved, financially.
That you're raising.
Because hawa mamadha wengine si wasoti kaa huyu.
Hey!
Tumalize show.
Ah, tumalize show, bro. Tumalize show tunasema.
Sausages.
Hey!
Hey, yenyewe.
Okay, so Kibe anakuja kwa how many counties? All the 47 counties?
No, 10 counties.
10 counties.
10 counties.
Which are these counties?
So there is Nairobi, Nakuru, Eldoret,
Mombasa, of course.
Mombasa, Kakamega, Meru, Kisumu.
Mombasa tunasema Kisumu.
Kisumu, but Kisumu sina fans wengi. I was very disappointed with Kisumu. I think our Jaka wameni hate. Olund Paka, you fucking Luos. But I'm still coming there. Eh? Kisii has some nice beaches. Last time nilikuwa Kisii, hawa sasa walinipatia kadem. Nilikuwa nimeblack kwa gari, nikaamsha, nikaambia, "Hey, dem ndio," nikasema, "Oh my God. Very nice." Kisii women are very beautiful. So Narok, we'll do Kiambu. Hatufanyi Ukambani because Wakamba hawana pesa.
Huyu ni nani bwana?
Kamba za poor.
Ah, hapana, hapana, hapana.
They have no money. Mkamba before abuy kitu. Hey, Mkamba anunue kitabu ya tao.
Ah, wacha hizo bwana.
Hey, afadhali apigia Kalonzo twice.
Machakos hapa watu wako na hela.
Wewe ni Mkamba?
Eh?
Mkamba.
Mtaita.
So mbona unatetea Wakamba?
Mbona usiende Taita? Ni majirani zetu.
No, we're going to Mombasa.
Mombasa.
So Mombasa, tukiwa Mombasa.
Mombasa will cover the coast.
Yeah, so the coast area. But nitaenda pale Diani for the flat tummies. Have you experienced the flat tummies?
What do you mean by that?
You're happily married, nyi kula takataka zote. Sisi single guys out here, sisi tunakula flat tummy. Flat because hatuna kitu iko kwa nyumba inatusumbua. So flat. Ukienda Diani, bro, hizo vitu ni flat. Flat tummy.
So utaenda Diani pia.
Lazima ni Diani. Kanyage at least two or three. We're done with the tour.
All right.
In fact, after the Kenyan tour, we're going to Uganda. Tanzania sirudi tena. Tanzania wasenge. Then Qatar, the UAE, and then we go to Asia.
All right.
Kitabu iko na market.
Okay. So hiki ni changu, sio? How much is it?
It's 1,000 bob. If you want, you can get the book directly from me on my number 0712 915 936, or you can go to andrewkibemedia.com. andrewkibemedia.com. Ukiingia tu pale itakuwa, do you want to buy the book? Have you stopped being lambistic, you puny little shit?
Mtaiandika hiyo pale kwa chini, si ndio, eh?
So wait, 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 hebu turudi kwa Turudi kwa story ya Menje kidogo.
All right. So Umesema hii ni ngapi? Hii hard copy? No, kwanza hii story ni ngapi? Hii hapa.
Gani?
This hard copy.
Ni tao.
Tao, eh? Na ile ebook,
Na ukitaka ebook pia ni tao.
Ebook pia ni tao.
Yeah.
All right. I like it.
So ukitaka, we're releasing the audiobook in the next few days. So if you want the audiobook, yeah, you can get it.
Oh, audiobook. Wase pia hawezi kusikia, wanaweza ku, oh, no, sorry. Audiobook ni ya wase hawezi ona.
Watu maybe like truck drivers.
Ah, unasikiza tu.
Unajua, Unasikiza.
Sauti ni ya nani? Ni yako?
Ni yangu, yeah.
Really?
Yes.
Amazing.
It took me 2 days to read this book.
Amazing.
2 days, bro.
I like that idea.
Yeah. Do you have a book?
No, I don't. Should I have one?
I mean, you've been in the industry 22 years.
I should, yeah?
Of course. And not only that, you should also get into politics. I think you have a very easy way, especially among your people. Unajua hakuna umesema wewe nini?
Taita.
Mtaita, hakuna Mtaita tunajua. Do you know, does anybody know Taita here?
Si Alex Mwakideu?
Ah, ah. Hatujui Mtaita hata yote. Sasa ukatoka na make sure umeuza hiyo Utaita. Ukirudia tu. Mimi Mtaita, Wataita, because hatujui, tunajua Wajaka, Wakikuyu, Wameru. We don't know a single Taita person.
Hamjui Alex Mwakideu?
Ule msenge ule alikuwa minister ule aitwaje?
Minister.
Yeah, there's a guy who was a minister, but he is very dick driven.
Who's that? Yupi huyo, alikuwa katika wizara gani?
Alikuwa kwa Kibaki. Very young guy from the coast. You know?
Marsden Madoka?
No, not Madoka, the brown fellow, the light skinned guy. Huh? Not Balala. Balala, everybody knows.
Sharif Nasir.
See Sharif. There's a guy who was a high flying minister, young.
Danson Mungatana.
The huyo.
That one.
Huyo.
Huyo ni Tana River, huyo ni Mpokomo.
Huyu ni Mpokomo?
Mpokomo wa Tana River huyo.
Is he part of Mijikenda?
Mpokomo Mijikenda tu.
Ah, that guy. That's the only guy we know. Na unacheki hata vile imechukua time kufikiria.
All right. Naambiwa 10 minutes to go, so this is it. Thank you so much.
You see why I don't hire women?
Why?
I mean,
Because Vikindo amenionyesha 10 minutes to go.
Oh, nani? Oh, ni Vicky. I'm here hating.
Si lazima bana pia time ikienda sana pia inaharibu. Ikienda kidogo inakuwa tamu zaidi. So anyway,
So do you think we've had a good conversation?
Oh yes, we have.
What else did you want to talk about?
But I want you to change. I want you to get married, Kibe. I want you to get married and settle down because sitaki uzeeke ukiwa peke yako.
Do you have another sister apart from Rosina?
No, at the moment no. Rosina peke yake.
Wewe
Nataka uwe na mtu.
unanipatia advice bila solution, bro.
Solution naweza kupata, naweza kutafutia.
Ungeniambia ndio hao wapo kama wawili watatu.
Watu wengi wako.
Jaribu, try this. But now you unaniambia tu just want me to get married.
No, I can give you someone. I can give you someone.
Who?
Naweza enda Mololo pa.
Na ulikuwa hapo tulikuwa na Banis. Who else?
So rudi kwa Banis basi. Na ni mtoto mzuri sana. Na tayari kuna family na kuna understanding na kila kitu. Rudi utulie pale. Nataka utulie mahali.
Siwezi, bro.
Nataka utulie mahali.
Siku hizi mimi huamka na stretch miguu kwa kitanda, nasema hakuna mtu, Mungu wangu. Na celebrate, natembea kwa hao ndele niende nikapika mayai. Sometimes hata mimi huko baadaye kitachomeka juu niko ndele napika mayai. So I'm like, hey, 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 pika mayai, very nice. Can you do that as a happily married? No.
This is it. Thank you so much for watching.
That was up.
This is AMTV. Chairman wetu Alex Mwakideu na Andrew Kibe. This one ilikuwa ni ya watu wa 18 and above. In fact, 24 and above. Thank you so much for watching. Until next time, subscribe, subscribe, subscribe. Alafu na comment pale, tutakuwa tuna soma hizo comments.
No, uza kitabu before we utoke bana. Yeah, say something about the book. Outro.
Please say something about the book.
Yeah. Do not buy this book. This book will turn you into a very evil fellow. Do not. Hata wewe hufai kusoma. Wewe ukisoma unajua by the time unamaliza kusoma utawachana na wife yako.
Azi, hakuna. Hakuna Kibe.
11 years. Utakaa mtu ambie, kwani ni wangapi tumeona oe? Kwani ni wangapi tumeona?
Hakuna bro.
Utakaa mtu ambie, oh, I decided
Hakuna. Commandment number 13, never tell anyone your problems, especially women.
nilifanya blunder hapa. Ningeandika especially your mother. Lakini women is the same thing. Funga show, bro.
Until next time, see you. Kibe, useme kitu tu inspiring kidogo leo, at least kitu tu mzuri. Please sema kitu mzuri for someone who's watching. Something nice, please.
Like what?
Jaribu useme kitu poa tu.
Like what do you think?
Jaribu kitu poa tu.
Like
Jaribu tu, we jaribu tu anything that can come into your mind. Kitu tu mzuri.
kuna infection mob sana kwa anus. That's all you need to know, my guy. Don't fall for that shit. Akwambia, oh, ingiza. Yeah, too much.
Tuonane next time.
That's what's up.
Thank you, my brother.
Too many infections.